Ita mtumishi wa Mungu Paschal Cassian kutoka Tanzania. Ripoti hii inafichua uongo na utapeli mkubwa unaofanywa na mtu huyu ambaye mpaka sasa anaendelea na ulaghai wa kuwadanganya watu wote kuwa yu hoi kitandani akiwa na maradhi makubwa ya ini. Lakini utafiti huu katika ripoti hii unabainisha kuwa mtu huyu si mgonjwa kama anavyodai, yuko salama mafichoni na akiendelea kuwatapeli watu kupitia madai yake ya uongo.
Ni mzima kabisa, tunamwonaka ni mzima kabisa.
Ulimuona lini mara mwisho ulisema?
Mara ya mwisho nimemwona jana ananunua matofali.
Taji kabisa, yaani mtu aonane naye.
Mimi naelewa.
Lakini sasa kwenye kusema uongo zaidi ni kitu kimoja kibaya sana.
Alikuwa anakuja tu usiku mita ya saa 3 ndo anatulipa. Tunaona tu kavaa lishuka li pullover kajifunika usoni.
Tena huyo jamaa ana hela bana. Ulikuwa ni mtiririko hapo, yaani hapa zimeanguka hela nyingi mno.
Ndiyo, Paschal Cassian sio mgonjwa mahututi na ametengeneza uongo huo ili kujipatia pesa.
Sitaki watu waniombolezee kwa huzuni. Nimekataa. Hata kama nitakapokufa, watu wasiniombolezee kwa huzuni. Hata leo ukasikia hiyo habari, msiniombolezee nikiwaaga nikisema asanteni kwa upendo wenu.
Fuatana nasi mpaka mwisho wa ripoti hii ili ufahamu ukweli wote. Kabla ya kuendelea, hakikisha una like video hii. Asante. Mpaka tunayatayarisha haya na kuyaleta kwako, mwili wote unasisimka na kuzizima kwa hofu na huzuni. Tusiamini kama ni kweli mtu huyu anayejiita mtumishi wa Mungu aweza tenda hivi, lakini ndio ukweli usiopingika kwamba katika hili kuna utapeli. Tutakueleza pia utapeli wake kuhusu utumishi wa Mungu wa utata katika kuokoka kwake, madai ya uongo kwamba alijiunga Freemason na siri iliyo nyuma ya ajali mbaya ya gari aliyowahi kuipata miaka 6 iliyopita mwaka 2019. Promover TV tukiwa kama moja kati ya vyombo vya habari vya kuaminika nchini na tunaoleta taarifa mbalimbali sahihi za kiroho. Leo tutaleta taarifa hii kwako kwa kadri ya utafiti wetu na hatutaweka uongo hata kidogo. Tutasema kweli tu, si kwa lengo la kumtukana na kumdhalilisha mtu, bali ni kwa nia ya kufichua maovu na udanganyifu, hasa uongo unaofanywa na wale wanaojiita watumishi wa Mungu. Mwenyezi Mungu tusaidie.
Ni hivyo historia yangu mpaka kuingia katika Bongo Star Search mwaka 2009, na nikaibuka kuwa mshindi na ndoto yangu ikatimia ya kuwa mtu maarufu katika ulimwengu.
Paschal Cassian Mariatabo ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Mwanza, Tanzania, na amewahi kushiriki na kuibuka mshindi katika mashindano maarufu ya kuibua vipaji Tanzania yaitwayo Bongo Star Search BSS, akiibuka mshindi wa kwanza mwaka 2009. Baada ya kushinda katika mashindano hayo ya kidunia, baadaye aliibukia katika mziki wa Injili na ndipo alipopata ajali mbaya ya gari mwaka 2019, na baada ya kupona alidai kuwa ajali hiyo ilisababishwa na Freemason ambao walitaka kumuua kwa sababu ya kuwakemea na kuwasema katika nyimbo zake. Ripoti hii pia imebaini uongo kuhusu madai hayo.
Tutakueleza baadaye kwa kina kuhusu jambo hilo. Kwa sasa tuangazie kuhusu ugonjwa wake wa uongo. Kwa takribani miezi miwili sasa tangu mwanzoni mwa mwezi wa 7 mwaka wa 2025, kumekuwa na taarifa zinazosambaa kwa kasi katika mitandao ya kijamii zikieleza kwamba Paschal Cassian amekumbwa na ugonjwa mkubwa wa ajabu wa ini na kwamba alipewa sumu iliyoleta madhara makubwa katika ini na tumbo kwa ujumla, na kwamba amevimba sana tumbo lake. Taarifa hizo ambazo zilianzia katika mitandao yake binafsi ya kijamii zinaeleza kuwa kutokana na vita kubwa ya kiroho na kimwili aliyonayo, maadui wamefanikiwa kumpa sumu na kwamba jitihada za kupata matibabu zinashindikana, kwani katika hospitali zote na kwa waganga wa tiba asili alizozunguka wameshindwa kutibu ugonjwa huo. Kutokana na hilo, alianzisha kampeni ya kuomba michango ya fedha ili kupata msaada, kwani hali yake ya kiuchumi imeshuka sana kutokana na tatizo hilo. Nasi Promover TV tuliziona taarifa hizo, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao walitutafuta wakituomba tumtafute Pascal ili tumuunge mkono katika kampeni hiyo ya matibabu. Tulikubali na kuanza kumtafuta bila mafanikio, kwani simu zake zote zilikuwa zikiita bila majibu, akijibu tu ujumbe mfupi kwamba namba hizo kwa sasa ni kwa ajili tu ya kupokea michango ya fedha bila mazungumzo yoyote kwa sababu za kiusalama. Wapo watu kadhaa ambao walitueleza jambo sawia na hilo, kwamba wanashindwa kutuma michango ama wanatuma kwa mashaka kwa sababu hawapati mrejesho wowote kutoka kwa mhusika. Baada ya madai hayo kuongezeka siku hata siku, huku Paschal Cassian akiendelea kutoa taarifa za ugonjwa wake na kuomba msaada, ndipo sisi Promover TV tuliamua kwa kauli moja kufuatilia ukweli wa jambo hilo, ili kama ni kweli basi tuwahamasishe watu kutoa michango kwa wingi, au la vinginevyo kuondoa utata huo. Kinachotia utata katika kampeni yake ni kwamba anaonekana kutoa taarifa kwa kasi katika mitandao yake ya kijamii ikiwemo YouTube, Facebook, TikTok kwamba watu wamsaidie, lakini hao watu wanapojaribu kumtafuta kutoa msaada hukataa msaada wowote zaidi ya pesa tu. Taarifa za ugonjwa wake ni kwamba yu hoi kitandani, hawezi kula wala kutembea, na kwamba amebaki tu na uwezo wa kuzungumza. Ndio maana anatoa taarifa, hajataka mtu yeyote ajue yu wapi na anaendeleaje, kwa madai kwamba anahofia usalama wake. Lakini maswali ni kwamba anapata wapi uwezo wa kuchapisha taarifa hizo ili hali yu hoi kitandani? Na isitoshe hataki chombo chochote cha habari kwenda kumhoji zaidi ya chombo chake cha mtandaoni ambacho ni yeye mwenyewe. Itakumbukwa kwamba mwaka 2019 wakati alipata ajali ya gari, ni kupitia vyombo vya habari ndiyo waliwezesha kwa asilimia kubwa michango ya matibabu yake mpaka kwenda nje ya nchi kutibiwa. Lakini wakati huu wa matatizo yake hataki kujulikana alipo, bali anataka msaada wa fedha tu. Je, hilo halitii mashaka? Na kimsingi huyu mtu amekuwa mwanamitandao mkubwa, akionekana katika media mbalimbali, akihojiwa, akihubiri na aonekana yuapenda kuonekana, na iweje ghafla akatae kuoneshwa katika wakati huu mgumu ambao ni muhimu apate sana msaada? Kwa nini ajifiche? Maswali hayo ya utata ndiyo yalitusukuma kufuatilia kwa kina jambo hili, na katika uchunguzi wetu tumebaini mambo makubwa mazito.
Na ninyi watu wema mlirejea nikiwa na matumaini, lakini sasa nimekutwa na changamoto nyingine kubwa ya kiafya, ambapo tumbo langu linakamata gesi, siwezi kula, na nikiitia hata kikombe cha chai, hata kama ni andazi kidogo tu lisiishe, tumbo langu linajaa kabisa.
Kumbe mashaka yetu hayakuwa kwetu pekee. Kuna watu kadhaa marafiki zake ambao waliguswa na taarifa zake, na kwa kuwa wana wafuasi wengi katika mitandao yao ya kijamii, walihamasika kuchangisha pesa, lakini walisita na kuanza kuhoji. Iweje Cassian aseme hayuko salama kupokea simu, lakini ni salama kupokea pesa kupitia hiyo hiyo simu? Na walioji kama taarifa hizo za ugonjwa ni za kweli, kwa nini asijitokeze aoneshe hali yake ili wanaochangia wamuone michango imefikia wapi na anaendelea vipi? Na kwa nini anatumia picha zake za miaka 6 iliyopita alipokuwa amelazwa? Kwa nini asioneshe picha mpya za sasa ili kuwatoa watu mashaka? Tuligundua kuwa baada ya kuona watu wanahoji sana uhalali wa taarifa zake, siku chache baadaye alichapisha picha na video katika akaunti zake akionyesha yupo hospitalini anaendelea na matibabu. Cha ajabu, katika picha hizo alionekana tu mtu aliyelala katika kitanda cha hospitali akipewa matibabu, asiwe mtu aliye mahututi wala kuvimba tumbo kwa shida ya ini kama anavyodai. Kumbuka, ugonjwa wa ini ni hatari sana na unajionesha, haujifichi. Ni rahisi kumgundua mgonjwa, na yeye hajaonesha tumbo hilo lililovimba, japokuwa amekuwa akiweka picha za wagonjwa waliovimba tumbo katika mfululizo wa taarifa zake ili kuzidi kuwashawishi watu. Basi kwa mashaka hayo na ili kujiridhisha, timu yetu ya habari ilifunga safari na kulivalia njuga swala hili ili kubaini mbivu na mbichi. Tuliandaa vifaa vyetu vya kazi tayari kwa safari kutokea jijini Dar es Salaam. Taarifa sahihi za wapi alipo hazikuwa rahisi kupatikana kwa sababu hakuwahi kuweka wazi hapo awali, na pia kwa sababu alijiandaa kuendelea kufanya jambo hilo kwa siri. Lakini kwa neema ya Mungu, timu yetu ilichunguza na kufanikiwa kufahamu kuwa mtu huyo yupo mkoani Mwanza, sehemu moja kati ya wilaya mbili ya Magu na Kwimba. Baada ya uchunguzi wa kina, tulifanikiwa kubaini kuwa yupo wilayani Magu mkoani Mwanza, ambapo ndipo kwao alikulia na kusoma huko huko na sasa amejificha huko. Timu yetu ilisafiri umbali mrefu kutoka jijini Dar es Salaam mpaka Mwanza na kisha umbali mwingine mrefu mpaka wilayani Magu na kuweka kambi mahali hapo. Baada ya kufika, tulianza uchunguzi wa kina tarehe 12 ya mwezi wa 9 mwaka 2025 ili kubaini ni wapi alipo, na tulifanikiwa kugundua yupo mtaa fulani Magu mafichoni na yuko salama salimini, wala si mgonjwa mahututi kama anavyodai mitandaoni. Tulibaini kwamba amekuwa akiendelea na ujenzi wa nyumba yake ya kifahari eneo fulani mahali hapo, na amekuwa akisimamia ujenzi wa nyumba hiyo yeye mwenyewe. Aidha, tulibaini anaishi mtaa mmoja hapo Magu mjini kwa mama yake mzazi. Tuligundua pia hoteli ambayo amekuwa akifikia na gari ambayo amekuwa akiitumia kuhama kutoka nyumba moja kwenda nyingine kwa ajili ya kujificha. Tulibaini kwamba mara zote anapotoka huficha sura yake kwa kutumia makoti yenye kofia, yani hood, na kuchukua tahadhari kubwa sana asionekane kwa watu na kubainika.
Amekuwa akitembea usiku ili asionekane. Hata hiyo nyumba ya kifahari anayojenga anaingia mara chache sana asubuhi na mara nyingi usiku, ambao ni muda huo huo hutumia kwa ajili ya kuwalipa mafundi. Kwa hiyo hata kama fundi amemaliza kazi yake mchana, atalazimika kusubiri hadi usiku ili alipwe. Na kadhia hiyo imefanya mafundi wengi kushindwa kufanya naye kazi, na imeelezwa kwamba amebadilisha sana mafundi. Tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2025, timu yetu ya uchunguzi ilimwona akiwa ananunua matofali kwa ajili ya kuyapeleka kwenye ujenzi huko site, akionekana mzima wa afya. Lakini siku moja kabla alichapisha taarifa katika mitandao yake ya kijamii, hasa YouTube, akieleza kusikitishwa kwake na watu kumwacha katika matatizo wakati huu mgumu bila msaada. Hii ikimaanisha kwamba amekuwa akiwadanganya watu kwamba hali yake ya afya ni mbaya, wampe msaada, ili hali ni mzima akiendelea na ujenzi tangu alipotangaza hiyo mgonjwa. Tulizungumza na baadhi ya watu wanaomfahamu ambao walituthibitishia bila mashaka kwamba mtu huyu ni mzima. Wanamfahamu na wanamuona mtaani, japo anajificha sana, lakini wanajua si mgonjwa mahututi. Mmoja ya watu tuliozungumza naye ni fundi ambaye aliwahi kupata kazi ya ujenzi katika hiyo nyumba mpya anayoendelea kuijenga.
Kuna mtu mmoja ni mwimbaji wa nyimbo za Injili anaitwa Pascal Cassian. Nyumbani kwao ni wapi? Ndio tulikuwa tunaulizia ulizia hapa.
Nani umesema?
Pascal Cassian.
Yule ambaye anaimpaka impaka yule.
Ehe, ya, yule mwimbaji wa nyimbo za Injili. Mnamjua huyo?
Huyo si umepitiliza, si umetokea huku huku, umepitiliza huku, kuna nyumba, kuna roundabout umepita huko huko, ndo huko, unajua ndo huko.
Eh. Ah. Kwa kumbe nyewe mnamfahamu.
Tunamuonaga onaga hapo ulipopita karibu na pa mzunguko, ndo ukija kwa mbele kidogo, si yule mwenye kagari kanakuwa keupe keupe.
Ya, huyo huyo.
Yule ambaye anajenga kule chini kule, anajenga nyumba kule hivi chini.
Aha, anaendelea na ujenzi, si ndio?
Na hapa tu mmepitana tu, umetoka kununua matofali hapo.
Sasa kuhusu nyumba umejuaje wewe? Nyumba umewahi kufika huko?
Mimi sasa wakati anajenga pale, mimi nilikuwa nasaidia saidia, nilikuwa ni msaidizi wa fundi.
Ah, umepiga vibarua pale.
Nimepiga vibarua, lakini sasa nikaacha kwa sababu alikuwa anatulipa usiku.
Alikuwa anawalipa usiku, kwa nini sio mchana?
Haonekani, yani yeye alikuwa haonekani, alikuwa anakuja tu usiku mita ya saa 3 ndo anatulipa. Na hapo anakuja hatumuoni, tunaona tu kavaa lishuka li pullover kajifunika usoni. Ndo anatugawia tu pesa tunaondoka. Sasa mimi nikaona kazi za kuwa ngumu kwangu, siwezi, natoka asubuhi mpaka usiku, familia inanitegemea, nikaacha.
Hiyo nyumba yake iko maeneo gani? Unaweza ukatupeleka huko?
Hapana, kwa kweli mimi siwajui. Napeleka vipi sasa, siwajui.
Ni kwa usalama tu, ni kwa usalama.
Sio usalama, maana watu sasa hivi hamueleweki, hatuwajui nyie ni wa wapi, hatuwezi kuwapeleka kwenye nyumba ya watu bila kuwajua. Tuwajue kwanza, hatujui.
Tumesema sisi ni marafiki zake tu ambao tunafanya naye kazi, amepotea kwa muda kidogo, tunamtafuta. Kwa hiyo mnaweza mkatupeleka. Lakini pia tumesikia anaumwa, ndio maana tumekuja kumtembelea. Tumesikia ni mgonjwa sana, anaumwa, yuko hospitali. Sasa namba zake hatuzipati. Nyie hamjasikia habari hizi kwamba anaumwa?
Ni mgonjwa?
Anaumwa.
Hapana.
Labda huyu aliyekuwa anafanya kazi kwake anajua, mimi sijui kama anaumwa. Labda huyu aliyekuwa anafanya kazi kwake ndo anajua, mimi sijui. Wewe labda unajua, unafanya na kazi.
Hapana.
Haujui kama ni mgonjwa?
Ni mzima kabisa, tunamuonaka ni mzima kabisa.
Ulimuona lini mara mwisho ulisema?
Mara ya mwisho nimemwona jana ananunua matofali.
Mwingine tuliyezungumza naye ni mzee jirani na nyumba inayojengwa, ambaye anamwelezea Cassian kama mtu tajiri ambaye amejenga nyumba hiyo katika kasi ya ajabu na nguvu kazi kubwa kutokana na uwezo wake wa kifedha.
Mimi nilikuwa naenda hapo labda kama kusurvey survey.
Kulikuwa na mafundi wa aina mbili, walikuwemo Wajaluo na Wasukuma walikuwemo, sijui wa kutoka wapi, sijui alikuwa anatoka nao sijui kwa Magu, sijui wapi. Akija mazingira kama haya anakuja na masweta yale ya 25,000 yale, sawa.
Marefu.
Anavaa
Anakataksi keupe hivi.
keupe.
Ni huyo huyo.
Na hapa hii lakini ni mpya.
Kwa hiyo gari linafika huko.
Nini?
Hii si ni mpya.
Hiyo nyumba? Ilikuwa imejengwa na jamaa, sawa? Kama nilivyojenga hivi, kama ilivyojengwa hivi. Si unaiona hii? Na hiyo ilikuwa imejengwa hivi. Unaona? Sasa yule jamaa sijui akaishiwa, akaiuza, akamuuzia huyo jamaa sasa, huyu mwenye gari huyu.
Hivi karibuni tu.
Sio muda mrefu. Yani ni ya sasa hivi tu, yani matengenezo haya ni sio ya muda mrefu. Kwanza hii ilikuwa inavuja mpaka sijui mpaka mara tatu.
Kwa kawa anaibadilisha badilisha.
Anaifumua, wanaweka tena, halafu tena inavuja.
Kwa huyu kwa hiyo yani wewe mara ya mwisho huyu jamaa alikuwa ni lini?
Mara
Ya mwisho huyu jamaa. Kwa sababu kama huyu jamaa anasema anaumwa.
anaumwa
Wanasema anaumwa sana.
huyu mwenye nyumba. Yaani niseme sasa hivi ana wiki kama ngapi haji huko.
Au labda unakwaga huko.
Kwa muda mwingine mimi sijaiona hiyo gari.
Lakini alikuwa anakuja anatembea fresh.
Anakuja anateremka kabisa kwenye gari, anaingia humo, anatoka, anaingia kwenye gari, anaenda. Tena huyo jamaa ana hela bana. Ulikuwa ni mtiririko hapo wa watu, yani kama umefika sijui kama shuleni hapo. Huyu anapiga hapa, huyu anapiga hapa, huyu anapiga hapa, huyu anapiga hapa, huyu anapiga hapo, huyu anapiga hapo.
Nyumba inaenda chap chap.
Ndio maana yani ni faster.
Kwa hiyo wiki 3 tu akawa amemaliza.
Wewe, yani mle ndani kama ukiingia humo ndani, acha hapa chini hapa kwenye baranda hapa. Wamechimba sana kile kifusi kifusi wametoa, wakamwaga kama nani jamvi, wakaanza kuweka yale tule tunani sijui tunaita kwa sijui wanaitaje tule tukuweka kwenye baranda huko.
Paving.
Kamaliza hivyo akapaka rangi hiyo varanda.
Havai kofia hivi, anavaa yale maanandi.
Yani kila kuja ni hivyo hivyo. Yani kubadili nani tu haya mapulova haya manani haya masweta hayo. Ila kuja ni hivyo, akishuka tu kwenye gari analo hilo hilo, anavaa hilo hilo. Hatoagi hivi. Tena yani hapo zimeanguka hela nyingi mno.
Anatumia hela.
Hapo.
Na yeye mida yake ya kuja ilikuwa ni jioni au asubuhi.
Yani yeye mida yake ya kuja, anakuja kama mida kama hii. Ya saa ngapi sasa hivi? Saa 4, saa 5, saa 4.
Kuna saa 5.
Saa 4.
Saa 5.
Saa 4:30.
Anakuja mida hii. Alafu kama mida hii akija, dakika 5 ni nyingi.
Anaondoka.
Hapo hayupo. Anaondoka, anaenda senta huko. Unaona? Anaenda kabisa huko Magu. Anakuja jioni. Mida kama ya saa 12 kwenye saa 1. Ndiye anafika hapo. Kwa hiyo hela zake walikuwa wanafanya kazi hapo ni kutoa usiku. Hata muda, yani wewe hata kazi umepewa sasa hivi ukimaliza muda huu, lakini kutoka hapo saa 3 saa 4.
Ndio nachukua hela.
Hela zake ndio zilikuwa ni za hivyo. Na waumu walikuwa wanafanya hapo kazi, lakini wakaona hela za usiku sasa, kama una shida hapo nyumbani umeacha mboga hamna, utaenda kuinunua wapi muda wa saa 3 saa 4?
Na kazi imemaliza saa 5.
Na injinia alikuwa ni Msukuma, sijui ni wa kutoka wapi. Alikuwa ameshika contractor, ila alikuwa ameshika contractor mara ya kwanza alikimbia.
Kwa nini sasa? Alimuogopa?
Sijui. Alipiga piga po akaondoka.
Tulipata pia nafasi ya kuzungumza na waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda pamoja na watu wengine ambao wanamfahamu Pascal Cassian, ambao tulibaini kuwa wengine wanafahamu fika kwamba si mgonjwa na anawalaghai watu mitandaoni, huku wengine wakiwa hawajui na wanashangaa kusikia taarifa za ugonjwa eti kwamba anaumwa, wakati wao wanamuona yuko salama mtaani. Mmoja wao alitudokeza kwamba si nyumba moja tu anayojenga kwa sasa, bali kuna nyumba nyingine iliyopo mafichoni anayoendelea kuijenga kwa ajili ya mama yake.
Najua wewe ni mgeni sasa hivi huku kwangu.
Kweli.
Pasco mimi ni mshikaji wangu sana.
Sana.
Leo tu nilikuwa natakiwa niende alipo, lakini kanizuia nisiende na mtu. Baada ya muda tena akanizuia, acha kwanza usiku, labda ukaonane na mama yake, yeye ndo taji kabisa.
Mimi naelewa
Yaani mtu aonane naye tofauti sana sana. Kuna jamaa mmoja ambaye una namba ya aina gani wewe?
namba ambayo amepost pale mtandaoni, yes, na ile ambayo amepost kwenye mtandao.
Hii ya 69.
Eh.
69.
Eh.
Sasa kama kuna kama kavile ka mgongano fulani hivi, sasa hapo ndo sielewi. Lakini sasa kwenye kusema uongo zaidi ni kitu kimoja kibaya sana. Bora ukastate ambacho ni kitu cha ukweli.
Mbali na ushahidi wa maneno toka kwa mashuhuda hao, tulifanikiwa pia kupata taarifa za hospitalini ambako mara ya mwisho alionyesha amelazwa huko wiki 2 zilizopita, ambapo moja ya wauguzi waliomhudumia alitueleza kwamba walimpokea Pascal Cassian kwa ugonjwa ambao mgonjwa alisema anasumbuliwa na tumbo kujaa gesi na si ugonjwa wa ini. Na baada ya vipimo na uchunguzi, mgonjwa aliruhusiwa kutoka hospitalini ambako alilazwa si zaidi ya siku 5, na ni tumbo kujaa gesi tu, si ugonjwa mwingine. Muuguzi alitueleza kwamba hata yeye amekuwa akimuona Cassian akichapisha taarifa za uongo mtandaoni, lakini hajui kwa nini anafanya hivyo. Matokeo ya uchunguzi wetu yanabainisha kwamba Pascal Cassian amewahadaa na kuwalaghai watu kwa zaidi ya miezi 2 kwamba yu mahututi kitandani kwa lengo la kujipatia pesa ambazo ni kweli amezipata na anazitumia kwa ajili ya ujenzi na masuala mengine ya anasa, huku watu wakiamini ni mgonjwa anahitaji msaada wa fedha na maombi. Tumebaini kwamba kuna mtu mmoja ambaye alichapisha taarifa mtandaoni akifurahia ugonjwa wa Cassian, akimcheka na kumwombea afe kwa kuwa amekuwa akimtukana. Baada ya video hiyo, Cassian amekuwa akiitumia kama mtaji wa kuwaaminisha watu kwamba ni mgonjwa anayehitaji msaada sana. Na ndio maana kitu cha ajabu ni kwamba Cassian amekuwa akichapisha kwa mitandao yake video hiyo mara nyingi sana ili kupata huruma na uaminifu kutoka kwa watu. Baada ya kukusanya taarifa za uchunguzi wote na kuziunganisha, tumebaini kwamba mtu huyu amefanikiwa kuwalaghai na kuwashawishi idadi kubwa ya watu ambao wameuamini uongo wake, lakini kati yao kuna wale wanaomtilia mashaka na hawamwamini. Yeye na familia yake pamoja na ndugu na jamaa zake wamekubaliana katika mipango hiyo miovu. Na kwa mwelekeo wa uchunguzi huu, ni dhahiri kwamba baada ya kukusanya pesa nyingi, amepanga hivi karibuni atoe taarifa ya kwamba ameanza kupona au amepona kabisa, ili wale wanaomwamini wasimtilie tena mashaka wala kuhoji zaidi, na hili litafanyika hivi karibuni. Timu yetu ya uchunguzi ambayo mpaka leo tunapoachia ripoti hii tarehe 20 ya mwezi wa 9 mwaka wa 2025 tumepiga kambi wilayani Magu. Tumebaini na kushuhudia kwamba Pascal Cassian yu buheri wa afya na amejificha, japo huonekana mtaani akiwa na gari yake aina ya Toyota Crown nyeupe. Namba za usajili tunazo, tunazihifadhi. Tumeziona nyumba zake zote ambazo amejenga, tumepajua kwake na kwao. Tumejaribu sana kumtafuta kabla ya kuchapisha taarifa hii bila mafanikio, na kwa kuwa bado anaendelea kutoa taarifa za uongo kutapeli watu, tumekuja na mapendekezo yafuatayo. Pendekezo la kwanza, tunamtaka Pascal Cassian ajitokeze hadharani kuomba msamaha na kusitisha mara moja kampeni hiyo ovu. 2, ajitokeze na kutubu hadharani yote aliyowahi kudanganya watu.
kwa lengo la kujipatia fedha, ikiwemo habari za Freemason na kujiita mchungaji ili hali hajawahi kuokoka. Hilo tutalieleza kwa kina hapo baadaye. Pendekezo la tatu ni kwamba akijitokeza hadharani na kupinga au kukanusha ripoti hii ya uchunguzi wetu, tutafanya mambo yafuatayo. Kwanza, tutatoa sehemu ya pili ya ripoti hii tukionyesha video tulizomnasa akiwa mafichoni. Tutaeleza kwa undani nyumba zake za ufisadi zinapopatikana mtaa mmoja baada ya mwingine kwa kina, ili watu wamtembelee. Pili, tutatoa rekodi zote za hospitali aliyoenda kujirekodi na kudanganyia watu kuwa anaumwa sana. Pia tutatoa taarifa ya uchunguzi ya anachozungumza na mmoja wa rafiki zake anayefanyia kazi maeneo ya Nguzo Mbili, wakipanga kwenda kwenye nyumba ya mafichoni na mipango yao yote tunayo. Tatu, tutatoa ripoti ya fedha zote alizokusanya tangu alipoanza uongo huo na kuanza kutapeli watu kupitia michango. Na nne, iwapo atakaza shingo katika uchunguzi huu, tutakusanya sahihi 100 za watu ambao wana ushahidi na wako tayari kumfungulia kesi ya utapeli na kujipatia fedha kwa njia za udanganyifu. Hayo ni mapendekezo yetu. Na sasa kwa ufupi, wacha nikueleze kile ambacho tumebaini wakati wa uchunguzi wetu kuhusu udanganyifu mwingine ambao huyu mtu amekuwa akifanya kwa muda mrefu, kuwaaminisha watu mambo ya uongo. Uchunguzi wetu umebaini kwamba Pascal Cassian amekuwa akijinadi kuwa amewahi kujiunga Freemason, lakini tumebaini hajawahi na wala hajui chochote kuhusu Freemason, na amekuwa akiwaaminisha hivyo watu ili kuendelea kujizolea wafuasi, usikivu na umaarufu.
Watu hawa wana imani hii inahusisha watu wenye future, watu ambao wana uwezo wa kushawishi watu wengine, wana vigezo vya kuweza kuwafanya watu wengine waweze kuingia katika imani hii. Kwa hiyo hawachukui mtu tu ambaye yupo, lakini wanachukua mtu ambaye ana kitu kwenye ufahamu wake, anaweza kujitambua. Wanaangalia hizo CV zao.
Tumebaini kuwa ajali aliyoipata mwaka 2019 ambayo amekuwa akisema kwamba ilisababishwa na Freemason, kwamba walikuwa wakimuinda sababu ya kuwasema ni uongo.
Na ziara hii nilitangaza kwamba nitakuwa Kigoma. Wakati natoka Kigoma ndipo waliweza kuniattack usiku wa manane. Waliweza kuniattack usiku wa manane, wakanipatia, ilikuwa ni ajali kubwa ambayo wanisababishia nikawa nimevunjika paja na goti likawa limetoka, kiuno kikawa kimefyatuka, yani nyongo kikawa kimevunjika kiufupi.
Ajali hiyo ilitokea akiwa katika vitendo vya anasa na mke wa mtu. Alikuwa akitembea na mke wa mtu wakati yeye mwenyewe ameoa. Alionywa sana na mwenye mke, lakini hakukubali kumwacha yule mwanamke kwa jina Eva wa huko Morogoro, ambaye alikuwa mwimbaji mwenzake. Mwishowe alipatwa na hiyo ajali ambayo inasemekana ilitengenezwa na huenda yule mme wa huyo mke. Hatujalithibitisha hilo. Lakini pia tumebaini kwamba Pascal Cassian ni Mwadventisti msabato kwa dini.